Makamu wa Rais wa Young Africans Arafat Haji na yeye tayari ameshawasili hapa katika uwanja wa ndege wa Songwe kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons. Na hapa wasubiri tu nyota wa Young Africans na makamu yuko hapa.
Vipi lakini maandalizi uko salama?
Kumbuka pia wanakwenda kuadhimisha miaka 89 ya kuzaliwa kwa Young Africans.
Yanga inawategemea nyie. Mmekuwa na rekodi mbaya sana hapa,
Eh, ni kweli.
Leo tumekunywa mpaka supu, kwa hiyo naamini tunamaliza kila kitu. Leo tumekunywa supu.
kwa hiyo jambo litakaa sawa,
Eh, sawa.
bidi Mbeya tuisafishe kesho tuanze.
Eh, tunaumia shekhe, na sisi
Wenzenu wote huko,
tunaumia, ingawaje kila mkoa ukikaa kikao unasema Mbeya hakufai, unaona bwana, lakini na sisi tunaumia tu.
basi inshallah kesho tunalisafisha jina la Mbeya,
Eh, eh, amina.
hakuna kitakachoharibika, wananchi watafurahi kesho inshallah.
Amina, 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 amina. Asante sana.
Vice, mnaelekea kwenye miaka 89. Lipi unaambia wananchi wa Mbeya lakini pia wale wa mikoa ya jirani ambao wamejisogeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo halipoi, jambo haliboi kwanza?
Ni siku yao kubwa, miaka 89 kwa umri wa mwanadamu ni miaka mingi, lakini pia kwa umri wa taasisi kubwa kama Yanga pia ni umri mkubwa sana.
Ndio.
Tumekuja Mbeya kutafuta alama tatu ambazo ni muhimu sana kuelekea katika mapambano yetu ya kusaka ubingwa wa tatu mfululizo wa ligi kuu ya NBC, na kwa kuwa wana Yanga wamekuja kwa wingi walioko Mbeya na wanaotoka mikoa ya jirani, lakini kuna watu wametoka Dar es Salaam pia kuja kuiunga mkono timu yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi bila shaka kesho wananchi wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Sokoine na watapata furaha kubwa sana.
Surprise ni nyingi hapo kesho.
Surprise kubwa ni alama tatu.
Ni alama tatu. Shukran sana.
Asante sana.